Ndani ya kijiji cha Mtakuja, kijiji kinachoonekana na giza, giza wakati ule wa usiku, vinaonekana vitaa vya sola, kibatari, tochi vilivyofanya kuleta mwanga baadhi ya nyumba kwa nyumba. Katika chumba kimoja anaonekana binti mmoja akiingia ndani. Aliingia mpaka chumbani kwake, alikaa kitandani, akainuka. Alitembea tembea kwenye kile chumba kidogo, hatimaye alijikwaa. Alijikwaa vitu vilivyokaa vibaya chumbani humo vilidondoka na kutoa sauti. We Sara, nini tena huko? We vunja hivyo vitu na shangazi hauna, sijui utalipaje. Aligomba mama aliyeko kwenye chumba kingine. Mama, nimejikwaa bahati mbaya tu. Shauri yako, panga panga ulale mapema. Naona ushapata nafuu, kesho uende shuleni. Sara alizima taa na kujitupa kitandani. Alionekana mwenye mawazo sana. Hadi machozi alimtoka. Alijikaza asilie, lakini machozi alimsaliti. Yalianza kutoka machozi, aliziba mdomo ili asitoe sauti. Aliendelea kulia na usingizi ukampitia. Sara, Sara, we Sara wewe. Yaani mtoto mvivu wewe. Mama jamani, acha ujinga we mtoto, amka haraka uende shule. Usitake kunichanganya hapa. Lakini mama, hakuna cha lakini, kuwa mwelewa. Sara alikaa kimya, alifikiria akawaza, michozi ilimtoka. Nimwambie je mama mpaka anielewe sasa? Mungu wangu, kitu gani kinafanya mimi? Mbona majanga haya? Mama nikimwambia si atazimia jamani. Uwi Mungu wangu wa mbinguni, nisaidie, nipe ujasiri wa kupambana na hili jambo zito sana kwa upande wangu, aliongea Sara kimoyomoyo. Alichukua bahasha akaingia mpaka chumbani kwa mama yake. Hodi mama, yaani ina maana hujaondoka tu? Haya, ingia. Mama, nina jambo la kuongea na wewe. Sara, nini tena? Subiri niende msalani. Mama Sara aliondoka na ndoo la maji. Nyuma alimwacha Sara kwenye kiza akiwaza maneno ya kumwambia mama yake mpaka aelewe. Mama Sara alirudi akachukua dera akavaa. Ehe, niambie, au nataka tufuatane mpaka shuleni? Maana hueleweki siku mbili hizi. Huendi shule, una nini? Au umeharibu huko shule? Maana hamueleweki nyie kabisa. Mama, nyamaza sasa. Ah, lazima niseme, ni watoto wa miaka hii ujinga mwingi. Mama, sikia kwanza, punguza pressure. Mamangu please. Usipandishe pressure mama. We sasa, hebu usiniboe bwana. Kwanza iko ulichoshika mkononi, hem nipe. Mama, nipe, acha ujinga. Nipe. Sije ikawa barua mnazoandikiana. Mama Sara alichukua barua na akaanza kuisoma. Alianza kutetemeka midomo na machozi yakimtoka. Sara, wewe una mimba? We Sara wewe. Sara wewe una mimba wewe Sara wewe ndo umeamua kunilipia ili sio mwanangu? Nini shida? Nimepata shida mpaka hapa ulipo, mpaka leo uko form 4. Imebaki miezi mingapi ufanye mitihani? Leo unasema una mimba na shule umefukuzwa kweli? Sara alikuwa analia tu. Mwanangu, kitu gani ambacho nilikuwa sijakufunza au kukuambia kuhusu balehe? Sara, umenitia aibu, pia umeniongezea umaskini. Nimeuza mpaka shamba, wewe uende shule. Hivi au kuanza kunionea huruma mama yako kweli? Lakini we mimi ndo nilikuzaa kweli wewe au nilibadilishiwa hospitali? Ha, mama, usiseme hivyo. Mimi mwanao mama, najua nimekosea sana tu, ila mtoto akinyea mkono usiukate mama. Kwa hiyo ulifanya kusudi tu kupata mimba sio? Ukijua kuwa utakuwa umekosea sio? Aya, tufanyeje sasa? Msamaha wangu wewe ufanye mtihani.
Ndo nitakusamehe. Bila hivyo. Mama, mimi nakuomba twende shule tukamuombe mwalimu. Nifanye mtihani. Mie nipo radhi nijisomee nyumbani. Ila nifanye mitihani tu. Mimba bado ndogo mama. Aya, ongoza njia twende. Njiani hakuna aliyemsemesha mwenzie. Hata mama Sara aliposalimiwa hakuitikia. Na haikuwa kawaida yake, kitu ambacho kiliwafanya wanakijiji wenzake wamshangae. Walifika shule, mama Sara alienda mpaka ofisi ya mwalimu mkuu. Aliongea na security, akaruhusiwa kuingia ndani. Habari yako mwalimu? Safi tu, alimjibu kiufupi. Mwalimu, mimi hapa nina shida. Najua alichokifanya binti yangu, ila naomba, nipo chini ya miguu yako. Binti yangu afanye mitihani na kuomba mwalimu, nisaidie kwa hili. Wewe ndo mzazi wa huyu binti? Ndiyo mwalimu. Basi bora tukusajili wewe mwenye uchungu wa elimu kuliko huyu binti yako mjinga. Hivi nyie wazazi wa miaka hii mpoje? Hamuongei na watoto wenu wakiwa wamevunja ungo? Haya yote yasingetokea. Uzazi wa mpango kwao hamna. Waliowaletea mliwaona wajinga sio? Sasa mama, hili jambo haliwezekani. Nakuomba mwalimu, nakuomba ikibidi hata niingie gharama, nakuomba. Alicheka. Mwalimu alicheka sana. Sasa kwani hiyo gharama usitumie kulea mimba? Na una hela kunizidi mimi na kuzidi mshahara wangu. Tena shukuru huyu mwanao hatujamtangaza kwa wanafunzi wenzie kwa heshima ya marehemu mumeo. Bila hivyo angepata aibu ya kutosha. Majibu yake yalimkatisha tamaa mama Sara. Hakutamani hata kuaga. Aliondoka kimya kimya bila hata kuaga. Walifika mpaka nyumbani kwao. Sara, umeona? Umeona mimi natukanwa kwa ajili yako? Haya niambie, hiyo mimba ni ya nani? Jose mama. Jose gani? Yule wa mzee Matembo. Umeona? Mwenzio yule amesoma. Jose. Jose mama, Jose gani? Yule wa kwa mzee Matembo. Unamwona mwenzie yule amesoma, yupo mjini, huko chuo. Na wewe ukaamua uishi njiani, ubebe mimba, umejidanganya kabisa. Mwanangu, ona sasa, ona leo hii nimeumbuka. Uso wangu nitaweka wapi mimi kwa wanakijiji wenzangu? Sara, kwa nini mwanangu lakini? Mwanangu, mapema, kitu gani ambacho sikukwambia kuhusu wanaume? Mbona umenitenda hivi Sara? Mimi nilitaka usome, ufike mahali unitoe hapa mamako kweli lakini. Sara aliendelea kulia tu, kila mtu akilia na yake. Aliganda kujua afanye nini. Sara alitoka mbio na kukimbia nje. Wewe unaenda wapi sasa? We Sara we. Unaenda wapi? Rudi hapa. Ila Sara kuelewa ndo kwanza alizidi kuchochea mwendo. Aliendelea kukimbia, mwisho alifika kwenye kibanda cha simu kilichopo gengeni. Sehemu wanafanyia biashara na kupata mahitaji muhimu. Mambo Frank. Ah, Sara poa vipi? Mbona hujaenda shule leo? Ah, we acha tu. Kama na matatizo tena makubwa tu. Sawa. Kwa nipigie bro. Frank bwana. Kwa unauliza jibu. Mpigie. Frank alimpigia Jose. Haikupita muda simu ilipokelewa. Vipi mdogo? Aliongea Jose baada ya kupokea. Safi. Bro, unajua nini? Shem kaja hapa ana shida ya kuongea na wewe. Ah, vipi hajaenda shuleni leo? Ndo maana yake. Sara alipewa simu na kuanza kuongea na Jose. Hello babangu, alisema Sara baada ya kuweka simu sikioni. Niambie mpenzi, mbona hujaenda shule leo? Ndo kilichonifanya nje kukupigia simu leo. Kuna nini Jose? Hatimaye tulichokipanda ndo tumepata mavuno. Una maana gani kusema hivyo Sara?
Mimi hapa Jose. Nimefukuzwa shule. Nina mimba. Sara, acha utani basi, kweli una mimba? Jose, kwani toka lini mimi nikakutania? Na mimba. Kweli ninayo. Mama kachanganyikiwa. Sijui tutafanyaje. Sawa Sara, inabidi utoe. Jose, unajisikiaje unavyosema kweli wewe? Nitoe ili kiwe nini? Shule nimefukuzwa. Mama anajua, alafu nitoe, sitaki kufanya hiyo dhambi. Tena kweli mie nilijua utasema hata utanitafutia kituo nifanye mtihani, maana shule tumeharibu. Na pia tumeenda kuomba wamekataa kata kata. Ah, we mieyusho, nimekuambia toa hiyo mimba. Jose we leo. Unakumbuka siku ile nilikwambia kuwa kuna mimba, ukasema utatumia kondom ili utoe bikrangu vizuri? Sio wewe. Leo nitoe mimba? Hapana, siwezi kutoa. We kama hutaki kunisaidia kunitafutia sehemu ya kufanyia mtihani, sema. Jose hakujibu kitu, alikata simu. Jose hakujibu kitu zaidi ya kukata simu. Sara alijua labda salio litakuwa limekata. Alipiga tena akaambiwa haipatikani. Du kiboko. Ina maana kazima sasa hivi tu. Sara alitembea taratibu mpaka kwenye kile kibanda. Vipi shem, mmeelewana? Bora hata ingekuwa hivyo, lakini kakako ananifanya nitake kuanza kujuta sasa hivi. Kwa nini shem? Kiukweli Frank, mimi mjamzito na nimemwambia Jose, anasema nitoe. Ah, makubwa haya. Ndio hivyo, shule nimefukuzwa na hapa kanikatia simu na kuzima. Hivi ana akili kweli huyu kakako? Ila sawa bwana, Mungu ndo mpangaji wa yote. Acha tu mimi niende, maana nimeshavurugwa mara mbili ya hapa. Sikia shemu, itakuwa kavurugwa tu. Mimi nitaongea naye baadaye alafu nitakuletea jibu. Sawa shemu? Sara alianza safari mdogo mdogo. Alimkumbuka vizuri Jose, alimkumbuka siku ya kwanza kuonana na Jose. Ilikuwa majira ya usiku. Sara alikuwa akirudi shuleni kujisomea. Ilikuwa desturi yao kutembea na marafiki siku hiyo mpaka kwao, lakini alijikuta yuko mwenyewe na wote walipita njia tofauti tofauti. Alijikaza na kupita, ila njiani alikutana na kundi la wakaka kama watatu. Wakaanza kumzunguka, mwisho akataka kumbaka. Oya man, anza basi, tunajua wengine tuna ugwadu kinyama. Ah, tulia mwanangu Sele, hii nyama tutakula wote leo. Mtoto anaringaga sana huyo, anajikuta msomi kijiji kizima hakuna kama yeye. Walicheka kwa kebei. Muda wote Sara alikuwa analia na kulalamika wamuache, lakini kilio chake hakikusikika. Walianza kumtoa nguo moja moja. Sara alianza kulia kwa nguvu. Tulia, tulia. Walimziba mdomo. Ila ghafla alitokea Jose na kumsaidia. Alimuinua, alivaa nguo zake vizuri. Asante sana Jose, sijui ingekuwaje bila wewe leo. Usijali, Mungu tu alipanga itokee hii. Twende nikusindikize Sara. Alipelekwa mpaka kwao. Ndio ulikuwa mwanzo wa urafiki wao na kujuana. Hatimaye aliingia kwenye penzi rasmi. Jose alimaliza form 4 na Sara alikuwa kwenye mitihani ya kidato cha kwanza. Hata majibu alivyotoka Jose alifanya vizuri sana. Alienda 5 na 6. Sara alikuwa form 4 na Jose alianza chuo. Jose alirudi likizo na kumbebea Sara vizawadi vingi tu. Waliahidiana watafanya mapenzi mpaka wamalize masomo yao. Lakini Jose imani ilimshinda. Siku moja wakati mama Sara ametoka ameenda sokoni kwenye biashara zake, naye Sara alitoka. Walipanga kukutana na Jose waagane, kwa kuwa Jose ilibaki siku mbili tu Jose arudi chuo. Alienda mpaka kwa Jose na kuingia chumbani kwake. Waliongea na hatimaye Jose Alienda mpaka kwa Jose na kuingia chumbani kwake. Waliongea na hatimaye Jose alianza kumsogelea Sara. Sara, nataka unipige kisi mpenzi wangu. Ili nikienda chuo nisikusahau. Kila nikikumbuka kisi lako basi nikukumbuke na wewe. Sara alijikaza japo kwa aibu. Alimkiss Jose. Alo, asante mpenzi wangu. Kweli unanipenda. Nimepata faraja kubwa. Naomba basi na mimi nikukisi. Jose alisogea kwa Sara. Alimshika kichwa na kuanza kumpa kiss. Alinyonya lips za Sara huku mikono yake ikianza kushikashika mbavu za Sara na kumfanya Sara atekenyeke. Jose alienda mbali, aliingia hadi kifuani kwa Sara na kuanza kushika chuchu. Sara alikuwa na viziwa vidogo tu, alikuwa kavaa tisheti tu. Kwa kumpa kazi Jose. Jose alienda mbali zaidi na kuanza kunyonya chuchu za Sara. Sara alianza kutetemeka kama amepigwa shoti ya umeme. Jose aliona kazi yake inaenda kama alivyotaka. Alitoa kanga ya Sara akamvua na nguo ya ndani. Alafu akaingiza mkono huku akinyonya chuchu. Sara alipagawa tu, hakuwahi kupata raha ile. Ajabu, hakuwa na nguvu wala ujasiri wa kuzuia lile. Jose alivyoridhika, aliingia katikati ya mapaja ya Sara. Alivua nguo zake zote. Alikuwa yupo tayari kwa kula nyama yake tamu. Jose alipotaka kuingiza, Sara aligoma. Jose, kwani tuliahidiana nini? Tulisema tutofanya. Mimi sitaki Jose, niache. Sara, mimi nilijua tu, kumbe kweli haunipendi mimi. Wewe mimi nilijua una mapenzi ya uongo, una mtu mwingine wewe. Nimesikia hayo Jose. Huo ni uongo. Mimi nakupenda wewe tu. Kama unanipenda mimi, unaninyima penzi lako? Kama kweli nipe, kama hautonipa nitajua unipendi na tutaachana. Jose, mbona unafika mbali hivi? Mimi bikra, alafu naogopa mimba. Sawa, tutumie kinga. Kinga hapana Sara. Nitakuwa sifaidi na wewe pia utakuwa ufaidi. Fanya hivyo hivyo. Mimi nitamwaga nje. Sara alikubali. Jose taratibu, taratibu. Sara alisikia raha. Jose alizidi kumnyinga Sara na raha tu Jose. Jose alizidi kumnyinga Sara kwa kuingiza nusu na kutoa nusu na kutoa. Sara si akaona huu ndo utamu. Alihisi Jose alipoona Sara anapagawa, alipitisha yote na kumfanya Sara asahau utamu ule na kuanza kulia kwa maumivu. Jose alimpoza Sara kwa maneno matamu huku akiendelea kumpa utamu. Alimkumbatia na wakakumbatiana. Baadaye alimwacha. Sara, mpenzi wangu, asante sana, nakupenda. Nitakutunza, asante kwa bikra yako, nimefaidi utamu tamu sana. Sara alikuwa kimya akiugulia maumivu tu ya kisu kilichopita ukeni kwake. Alijilaza kifuani kwa Jose. Jose alimtuliza presha kipenzi chake. Mwishowe alivyotulia alimsindikiza.